Ya maendeleo ya vilabu vyetu, sio Simba tu, vilabu vyote vya Tanzania. How Azam wanaweza kutusaidia. Mwezi wa tatu wa nne tulikaa na Azam TV na walibuni idea maalum, Nani Zaidi. Simba kwanza tulikuwa na lengo la Azam kuwa media partner kwenye kampeni yetu. Kwa Azam kuwa na moyo wa kipekee, waliona ni muhimu sana kuendeleza vilabu vyote na tuanze na Yanga na Simba. So mwezi wa nne idea ilikuwa born. Na tuliamua kwamba kama Simba inataka kuendeleza ujenzi wa uwanja na miundombinu mbalimbali, why not kushindanisha vilabu mbili? Why two Simba? Tunaweza kusaidia pia Yanga. Tuwe na kampeni maalum ya vilabu mbili. So mwezi wa nne tulikuwa tunaongea na Azam Media, tulikuwa naongea na wadau wetu wa Yanga, kwa sababu when it comes to commercial interest, vilabu lazima tusimame pamoja. Right? When it comes to commercial interest, vilabu lazima tuwe aligned. Ndio maana hivi karibuni umetuona nilikuwa na Senzo, nilikuwa na Bwana Fedha wa Yanga, tunakaa kwenye vikao maalum na Mheshimiwa Waziri na wadau mbalimbali, kwa sababu kwenye commercial interest za vilabu lazima tuwe pamoja. We're aligned, we're together. So mwezi wa nne tulianza mchakato, mwezi wa tano tumesaini mkataba. Tumesema ngoja tukae kimya mpaka tumalize mchakato mzima. Leo hii mwezi wa sita, leo tumesign na tumekamilisha campaign mpya. So kwa Simba hii ni phase 2. Phase 1 ilikuwa tumeamua tunaweza. Phase 2 ni nani zaidi. Na kama club sisi tunaendeleza ujenzi wetu. Na kabla ya kujenga uwanja lazima uwe na infrastructure. Mwezi wa 12 mimi kama CEO nilisafiri nienda Doha kwa na mkutano maalum pale na CAF, tumezunguka. Mwezi wa pili mwenyekiti wetu Murtaza Mangungu amezunguka, kaenda Uturuki, angalia viwanja. Tumeshapata hostel. Mwezi uliopita tumeshakamilisha drawing kama club. Na tunajua tukimaliza msimu tutatangaza kile ambacho Simba inaenda kujenga. Tunahitaji kukamilisha hostel zetu, tunahitaji kukamilisha our full infrastructure kabla ya kuanza ujenzi wa uwanja. Na hii program kupitia Azam TV na Azam Pay wanatuwezesha. Na hii ni campaign maalum ya kuendeleza ujenzi wa Simba. Sisi tunawashukuru sana Azam TV kama media partner kuwekeza. Hii ni uwekezaji na kuonesha umuhimu wa kuendeleza vilabu vyetu. Leo hii najua ni aibu kwa sisi sote, tungependa leo Yanga na Simba tuwe na our own infrastructure. Tungependa kuona wakina Mamelodi na Al Ahly wanatutembelea, wana camp kwetu. But kwa sasa hatuna infrastructure. Ndio maana ni campaign mpya. So ningependa wanasimba wote, na Ahmed ataendelea zaidi, ningependa wanasimba wote upige kura. Kura zenu zinaenda kwenye ujenzi wa miundombinu ya klabu yetu. Hii ni project muhimu sana. Kama tunataka mpira wa Tanzania iendelee, vilabu vikubwa na vilabu vyote zinahitaji infrastructure. Na upande wa Simba tumeamua hela zote zinaenda moja kwa moja kwenye ujenzi, na ningependa Azam walivyosema itakuwa transparent, process iko wazi. Leo unaingia kwenye Azam TV unaona kura zinaendeleaje, kuna shilingi ngapi imekusanywa. Pia ukiingia kwenye website ya Simba utaona kuna shilingi ngapi imekusanywa. Na kila week Azam ni partner, kuna Yanga TV na Simba TV. Na kila week vilabu vitakuwa natoa ufafanuzi. Wiki hii tumefanya hivi, wiki hii tumefanya hivi, hela zinaenda hapa, tumefika stage hii. Na utakuwa unaona msemaji wetu anatoa ufafanuzi, leo tumefika hapa, tuko na contractor, tumefanya hivi, tumefika shilingi kadhaa. Ndio maana ya partnership na Azam TV. So tunawashukuru sana Azam TV kwa ushirikiano na Azam Pay na initiators ya hii campaign AgriUFO. Tunaendeleza, tumeamua tunaweza. Phase 2 ni nani zaidi. Asante Azam TV na Azam Pay kwa ushirikiano, na tungependa kuona hivi karibuni ingia kwenye Charity Shield unatoa status tumefika wapi.
Tunapoanza msimu unatoa status tumefika wapi. Ukubwa wa vilabu vyetu sio tu kwenye matokeo ya mpira, ukubwa sio tu kwenye usajili, ukubwa wa vilabu kwenye miundombinu, ukubwa wa vilabu ni commercial growth. Unaona sponsors inaongezeka, unaona infrastructure inaongezeka, unaona partners mbalimbali in kind wanaongezeka, ikiwemo Azam. Asante Azam.
Hii microphone iende sasa kwa Ahmed Ali. Na nikumbushe tu kwamba kilichotuleta hapa ni nani zaidi. Yale ya mpirani tunayaacha mpirani. Sasa hivi tunaongea biashara, jinsi gani ya kuinua klabu zetu, jinsi gani ya kuinua miundombinu zetu, jinsi gani ya kukuza soka letu la Tanzania, si ndio?
Mbona umeanza na mikwala? Sasa nikae hapa hapa au nami hapa kwa sababu mic ziko kule.
Hapo hapo wanakusikia au?
Mic hazinisikii.